Refresh.
It's just a couple few hours zimepita tangu itoke video ya ngoma ya Huendi Mbinguni by Whozu. And of course tumepata nafasi ya kusikiliza audio ya ngoma hiyo ambayo ilitoka kama wiki mbili nyuma. And as for today, Whozu amezungumzia kuhusu kazi yake hiyo mpya ya Huendi Mbinguni, both the video and the audio, na pia kuhusu uhalisia wa baadhi ya scenes za kwenye video hiyo.
Yule mwana ananuka miguu. Kwenye basi alinuka miguu. Sasa sijui kwa kwingine pia atakuwa ananuka miguu. Sababu kama mtu ukishamuona siku ya kwanza basi siku ya siku ndio iko hivyo na ile. Ila alipovua kweli viatu tulisikia harufu, lakini sasa tunajua tulikuwa tuna shoot. Kwa hapo tukampa scene, nikamwambia ah, mwanangu kweli viatu basi inabidi ukae. Alikuwa sio scene yake. Yaani kwa sasa alinuka miguu, tukambandika kwenye mswala na kunuka miguu. Ndio maana kila mtu ana kosa lake pale. Na yule jamaa mwenye matatu nini unajua vile, yaani ile basi linatoka duniani linaenda mbinguni. Kwa watu pale walikuwa duniani watakuwa waende mbinguni. Kwa mwisho wa siku katikati ya safari kuna mikosi kosi, ndio kama hivyo watu wananuka miguu, wengine wana matatu, wengine wanavuta bangi, wengine wana mablichi, wamevaa miwani, masharobaro, mbinguni hamnaga watu hao. Mwisho wa siku na mimi mwisho wa siku yule demu naye akainama, akanitamanisha mimi mtu mwanafunzi wa Yesu, gari likaniacha, nikalikimbiza likaniacha. Kwa idea ilikuwa iko hivyo.
But aside from that, Whozu ametueleza msanii wa kike in Bongo anayemzimia zaidi.
Ni mazi mwenyewe nishamwambia nampenda, nimeshamwambia bana, tumia message nyingi nikamwambia mimi nampenda, lakini mwisho wa siku akaniambia kwamba atanifikiria. Kwa hiyo mpaka leo nasikilizia tu kufikiria. Ananifikiria babu, huwezi jua mzee kafumuka huko. Jamani wananchi tupige kura kwenye hili swala. MDM mkomentini pale kwenye page yake. Amesema atafikiria, anafikiria, sio atafikiria, anafikiria. So lolote linaweza likafumuka. So naambia tu bana, usiogope mtu kumpenda, unamwambia unaogopa kwani utakufa? Kwani nguvu kwani kwamba upendwe? Hey, Imagine I love you. Akaniambia, kacheka. Nikamwambia, mimi nakupenda kweli, yani kisile akajua kiutani. Akaniambia nitakufikiria. So unafikiriwa babu.
Lakini vipi kuhusu zile rumors kati yako na mzazi mwenzake Aslay, namzungumzia Tessy Chocolate? Kuna picha zimekuwa zikizagaa on the social media ikisemekana mna mahusiano. Unaweza ukai-address vipi swala hili?
Tessy Chocolate. Mimi hata sielewi. Sijui ni penzi, sielewi. Alafu mimi mwenyewe yani mimi sielewi na nadhani yeye mwenyewe haelewi. Hatuelewi yani tupo tu. Nyinyi nipeni muda afu mtakuja kunihoji swali nitawajibu. Tupeni muda kidogo. Mimi sielewi, sielewi ni wapi. Yani sielewi bado sielewi. Hata mkimuuliza yeye nadhani atakuwa haelewi.
Ni mpenzi wako?
Sielewi, yani hatuelewi bado tupo. Unajua kuna kitu fulani kama ukielewi kama unaona kama mawimbi yanavyocheza, kama mawimbi kama maji yanavyoenda hivi. Hayapwa, yani hayatulii. Ndio sielewi.
Mko kwenye mahusiano?
Sielewi, yani tupo sielewi yani.
Refresh.